Amin, amin, nawaambia, mtu yoyote akilitii neno langu hataona mauti milele. Tasoma tena. Amin, amin, nawaambia, mtu yoyote akilitii neno langu hataona mauti milele. Ndipo Wayahudi wakamwambia, sasa tumejua kwamba uko na pepo mchafu. Ikiwa Abrahamu alikufa na vivyo hivyo manabii, nawe unasema mtu akitii neno langu hatakufa milele. Je, wewe ni mkuu kuliko baba yetu Abrahamu ambaye alikufa na manabii ambao nao pia walikufa? Hivi wewe unajifanya kuwa nani? Unajifanya wewe ni nani? Neno la Mungu hilo. Tulisema hapa, ukisoma Biblia, chanzo cha mauti ni dhambi. Chanzo cha mauti ni nini? Ni dhambi. Ilianza kule Edeni ambapo Adamu alimkana Mungu, alimkosa kumtii Mungu, akaamua kufuata njia zake. Alipodanganywa na shetani, akaacha sheria ya Mungu. Na katika kumwacha yule ambaye ni chanzo cha maisha, basi Adamu alikuwa amechagua nini? Kifo. Na Mungu alikuwa amemuonya. Na katika Adamu wote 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 wakafa. Hivyo ndio Biblia inasema, katika Adamu wote wanakufa. Kifo kina rule over the earth. Hata ninakosa hiyo neno ya Kiswahili. Kifo ndio kinaongea hii dunia. Wengi sana wanaongozwa na hii kifo na hata hawajui. Na inaonekana wazi katika dunia kwamba kifo ndio kinaongozwa fikra za wote wote. Biblia inasema wote wote ni mateka wa kifo, wote ni watumwa wa kifo, na yule ambaye ana nguvu za kifo ambaye ni Ibilisi. Wote wote, kwa sababu sisi sote ni wenye dhambi. Sisi sote ni wenye dhambi. Sisi sote tuna roho chafu. Sisi sote, wewe na mimi. Hiyo ndio chanzo cha kifo, na imeonekana wazi hata katika kitabu cha Warumi. Paulo anasema hii dunia nzima Mungu alilaani kwa sababu ya dhambi ya binadamu, na inaonekana wazi katika kufa na kuoza kwa kila kitu. Kila mtu anakufa, kila mtu anatarajia kufa. Wengine hata hawapati hiyo kutarajia, wanauliwa pale tumboni. Na Yesu yuko hapa, anasimama anasema, mwenye anatii neno langu hataonja kifo. Mwenye anatii neno langu hataonja kifo. Amin, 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 amin. Yaani anaisema, anataka uisikie na uisikie zaidi. Amin, amin, nawaambia. Truly, truly I tell you, mwenye ananitii hataona kifo, hataonja mauti. Anaisema hivyo. Hiyo ndo sasa nakwambia, hata unasikia vile ambavyo Wayahudi wanamjibu, tayari unaona kweli kweli inakuonyesha ile nguvu ya maneno yake, kwa sababu wanasikia ni kama ni zuzu anazungumza. He, huyu jamaa bana amechizi nini? Wewe unafikiria we ni nani? Unafikiria we ni nani? Wewe ni mkubwa kuliko Abrahamu? Abrahamu baba yetu, Abrahamu baba yetu mwenye Mungu alimchagua, aliona nini? Si alikufa? Alafu unafikiria wewe ni kubwa kuliko Abrahamu? Manabii wamepewa neno la Mungu, wametupea hapa manabii neno la Mungu tukufu. Alafu wewe unakuja hapa unatuambia ati mwenye atakutia hata kufa. Wewe ni mkubwa kuliko manabii wewe.
Unadhani wewe ni nani? Who do you think you are? Haya mazungumzo kati ya Yesu na Mafarisayo yamewekwa hapa ili kukuonyesha kweli yale mambo ambayo Yesu alikuwa anasema kujihusu yeye mwenyewe na kukuonyesha kwamba ni kweli, kwa sababu mazungumzo kama haya hakuna mtu ambaye angeyafanya kama kazi ya ubunifu. Are you seeing the reality in these words? Are you seeing the reality? Kwa sababu mimi ningekuja hapa leo niwaambie maneno kama hayo, si hata nyinyi mngeniuliza maswali hayo hayo tu. Who do you think you are, Rakim? Unadhani wewe ni nani? Ndio unaniambia hapa ati nikikusikiza sitaona mauti. Sio ndio ungefikiria? Yana Biblia inataka kukuonyesha kwamba vile ambavyo wewe ungejibu ndio vile vile Wafarisayo walifanya nini? Walijibu waliposikia zile vitu Yesu alisema. Who do you think you are? Yesu anajaribu kuonyesha ndio. Nimesema yenye nimesema. Nimesema yenye nimesema. Sijachizi. Sijachanganyikiwa na akili. Na ile ambayo mnasema ninayawahakikishia, ndio mimi ni mkubwa kuliko Abrahamu. Wamsikia akisema hivyo? Kwa sababu katika kusema hilo neno, hiyo ndio kitu ambayo anasema, ndio maana inawakera hawa Wafarisayo. Anawaambia mimi ni mkubwa kuliko Abrahamu. Mimi ni mkubwa kuliko manabii wote. Mimi si nabii wa kawaida. Kwa sababu mimi mkinitii mimi hamtai kufa. Hamtaiona mauti. Mkinisikiliza mimi hautawahi kufa. Ukinitii mimi hautaionja mauti. Sijachanganyikiwa na kuambia kama unataka kuhepa mauti nitii mimi. Yesu anakuambia hivyo leo. Haja chizi. Na ukisoma haya mazungumzo hapo mbele yanapoendelea, Yesu anaenda kwa hata kuwaambia kwamba mimi ni nani. Nataka ujisomee hayo mazungumzo yalivyoendelea.
Niko mbali, niko sawa, nataka nimpigie bwana.
Kwa sababu walisema wewe kwani ni mkubwa kuliko Abrahamu? Yesu akasema haya, Abrahamu alitamani kuona siku yangu, alitamani kuiona na aliiona na akafurahia.
Narauka leo. Dakika 2 nampigia.
Wakasema sasa hapa tumejua umechizi kabisa. Tumejua umechizi. Hata hujafika miaka 50 na unasema Abrahamu amekuona. Akamwambia kabla Abrahamu awe mimi niko. Kabla Abrahamu awe mimi niko. Yaani ametumia jina la Mungu. Hilo ni jina la Mungu. Mimi niko. I am who I am. Waliposikia hayo walifanya nini? Amesema ati yeye yuko. Walichukua mawe kumpiga. Yesu anawaambia mimi ninajiita kwa jina la Mungu mimi.
Najua hapo mjini hapo military mlima Mwana.
Najiita mimi niko.
Ukindi kubwa heshima.
Na ndio maana ninaweza kukuambia ukinitii mimi hutaona mauti.
Ah, wewe kidogo.
Kwa sababu mimi niko. Mimi si nabii mimi. Mimi si mwalimu hivi tu hivi. Mimi niko. I am who I am. Msidhani mimi ni mwalimu hivi hivi tu. Msinione hapa mfikirie mimi ni jamaa wa kawaida hivi hivi tu. Hata Eliya anaponiona anasema msikilizeni huyu. Si ilifanyika hivyo on the Mount of Transfiguration? Musa na Eliya walikuja pale. Yesu anatambua shida kubwa, na leo nataka tuwaze. Anakuambia Njia pekee ya kuhepa mauti ni kumtii yeye. Njia pekee ya kuhepa mauti ni kumtii yeye. Wengi wanaona kama hili ni jambo ndogo. Wengi wanaona hili ni jambo ndogo ambayo Yesu anasema hapa. Lakini Biblia inakiri kwamba dunia nzima inaongozwa, nimesema tena, na nguvu za mauti, nguvu za kifo, nguvu za dhambi. Nataka ujiulize wewe, jiulize hili swali sasa hivi. Mawazo yako kuhusu mauti ni yepi? Mawazo yako sasa hivi kuhusu mauti, umefunzwa nini na walimu wako toka utotoni? Unafunzwa nini na dunia unapoamka asubuhi? Unafunzwa nini na maandiko ambayo wewe usoma? Unaamini nini kuhusu mauti? Na vile ambavyo binadamu huenda, hakika hakika nawaambia ya kuwa vile mambo ambayo unaamini, kama unajua ama kama hujui, kwa sababu kuna mambo ambayo unaamini ambayo hauyajui, yani they are not conscious. Unaamini lakini hauikiri, yani waziwazi. Yale mambo ambayo unaamini yanaongoza tabia zako, yanaongoza hisia zako za roho, yanaongoza jinsi ambavyo una react to the world, kwa sababu dunia kila siku inakuja kwako na vitu, inakuja kwako na uzuri, inakuja kwako na ubaya, inakuja kwako na mateso, inakuja kwako na urafiki, inakuja kwako na uadui, inakuja kwako, wanielewa? Yale mambo ambayo unaamini yanakuendesha jinsi ambavyo uta react. Na mimi nakuja hapa leo nakwambia yale mambo ambayo unaamini kuhusu kifo yanakuendesha bila hata wewe kujua, bila hata wewe kujua, bila hata wewe kutambua. Yale mambo ambayo unawaza kuhusu kifo yanakuongoza. Nataka ujiulize sasa hivi, unawaza nini kuhusu kifo? Unawaza nini kuhusu kifo? Kuna wengine hata hawawazi, na hiyo kutowaza yao inaonyesha tayari kwamba kuna kitu wanawaza. Kuna kitu wanawaza kuhusu kifo ambayo inawafanya wasitake kuwaza kuhusu kifo kabisa. Wanaifichilia kabisa, hawataki kuifikiria. Wamesema ile siku ambayo itakuja na ikuje, lakini I cannot do anything about it. Kwa hivyo wacha niishi tu. Waona hiyo ni hofu tayari. Sio, hiyo ni hofu tayari. Ametambua kwamba he has no help against it. Hakuna kitu kitamwokoa hapo. Kwa hivyo anasema wacha tu niishi kwa sababu kitakuja. Hilo ni wazo ambalo linatembea sana katika jamii yetu. Yaani watu wanaona kwamba haya maisha, kifo tu ni tamati, ni tamati ya maisha, ni mwisho wa kila kitu. Hawezi toroka, hawezi fanya chochote. Kwa hivyo ikuje, kwa sababu siwezi fanya chochote kuihepa, afadhali hata nisiifikirie. Yaani maisha yako inakuwa ni kama umeenda likizo Lamu, umelipiwa hapa na watu wa Nakumatt, uende likizo Lamu 1 week. Ukiwa kule hotelini, unajua baada ya wiki moja nini? Mambo kuisha. Kwa hivyo unasema nini rohoni mwako? Rohoni mwako unasema nini? Unasema nini rohoni mwako? Wacha nipate ile furaha yote yote nitaweza pata, ndio nikitoka hapa nikuwe nimefanya furaha ile kabisa yenye naweza pa, si ndio? Hiyo ndio inaongoza watu wengi hivyo. Hata maisha saizi wengi wanaongozwa na hiyo Frame of mind ile ambayo umeenda sherehe, haujakuwa ukienda sherehe, mmekuwa shuleni pale, shuleni boarding school, mmekula githeri kila siku. Siku moja mnapelekwa mwende high dinner mahali, mnaenda kule mnapata makuku na mang'ombe na manini. Wewe wasema "Ai, ai, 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 hii ni leo pekee pekee, kwa hivyo wacha nikule kila kitu hapa, nikule kila kitu, ndio nikirudi shule nikuwe niko sawa, niko sawa, sita regret ile chance nimepata nipate, na ikiisha sasa siwezi fanya chochote.
Sawa.
Kitu pekee naweza fanya ni jienjoy sasa hivi, sasa hivi.
Sasa hivi.
Wengi wanaishi maisha hivyo, naona ni kwa sababu wameona hiyo tamati inakuja. Kwa hivyo anasema sasa hii maisha nitafanya nini? Wacha niishi the best life I can live, ile maisha tamu kabisa ambayo ninaweza fanya, kwa sababu maisha inapoteza maana, maisha inapoteza maana kwake, kwa sababu what is the end of it all? It is all going to end. Nitafanya nini nayo? Si ni kujienjoy tu. Kwa hivyo nini inazalisha katika roho yake? Nini hiyo inazalisha katika roho yake? Ona vile ambavyo yule ambaye alienda kule kwenye party, anaenda kule anakula, anakula, anakula hadi akirudi nyumbani ni kutapika. Tulikuwanga hivyo tukiwa primary school yetu, tulikuwa na visiting day moja. Visiting day watu wanaletewa chakula mingi, the next day half of the school is sick, sababu watu wanakula hata kuzidi uwezo wao. Anaona hii crisps itaenda, sausages zitaenda, ana mix kila kitu pale ndani. Ikifika the next day, hata si the next day, jioni shule nusu inatapika, matapiko kila mahali, matapishi kila mahali hiyo shule. Yani after visiting day hiyo shule inanuka matapiko, matapiko, matapiko tu. Watu wanaishi hivi maisha hivyo, wanasema sasa nitafanya nini? Nitajienjoy maisha yangu, wacha nikuwe na wanawake wote wenye nitakuwa nao, wacha hata hizi mapombe na mabangi na manini nikuwe nazo zote, ili wakati wangu nijienjoy. Ana wanawake saba hajatosheka, anazidi akiongeza akiongeza, pesa haitoshi. Anasema chochote ninaweza fanya kupata hii pesa ni sawa, kwa sababu ni hii maisha pekee niko nayo. Kwa hivyo acha nipate hii pesa in any way possible, hata kama ni kuua watu, sababu sasa nitadu, si niko na hii maisha pekee. Hata maisha ya mwenzako inakuwa hata si maana, kwa sababu wewe unataka kujienjoy ile kuenjoy enjoy yako yote yenye utapata. Hii ndio mambo ambayo inazaa katika roho, inazaa uzinzi, inazaa ulevi, inazaa tamaa mbaya. Na ni fikra zako huyu wakati wote, ni fikra zako kuhusu kifo ndio inaendesha, ni kifo ndio inakuendesha, na ujui, unaogopa kifo na ujui, umeficha hiyo hofu chini ya maji. Hata uchoyo inazalika pale, kwa sababu ile mali uko nayo unasema hii ni yangu, nijienjoy na nijienjoy nayo kabisa. Ukiona mwenzako anakuomba hata shilingi 100 unasema ai, anapunguza kuenjoy kwangu. Ndio unapata watu kule katika serikali, jamaa ako na bilioni 10 na bado anaiba, bado anaiba. Sasa ukikuwa na 10 billion na 15 billion, tofauti ni gani sasa? Maisha yako itageuka in any way? Maisha yako itageuka in any way? Nakwambia tuongezewe bilioni zingine 90. Kuna mali fulani ikifika maisha yako haitageuka in any way. Unajua unafanya nini na bilioni 1? Bilioni 1. Bilioni 1. Unajua unafanya nini na hiyo pesa? Lakini bado anataka more and more and more. Ni hofu ya kifo. Raha yake iko katika hizo mabilioni, hatosheki. Anapofushwa.
Na hiyo tamaa yake. Hata mtoto wako mdogo hautaki hata kumlipia fees, sababu hiyo pesa unataka kwenda kutumia kufanya uzinzi wako pale nje. Watoto wako unaanza kuwaona kama ni mzigo, hautaki kujitolea kwa ajili yao. Bibi yako baada ya miaka 5-6 anakuwa ni mzigo. Bahati mbaya bibi yako huko amegongwa na gari, sasa ni wewe umchunge. Uspend maisha yako yote kufanya nini? Kumchunga. Kujitolea kwa ajili yake inakuwa ni mzigo. Kwa sababu gani? Anakukatia raha. Kila siku niko hapa nafaa kuchunga huyu mwanamke. Kila siku niko hapa nisijui nimuoshe, nimnunulie chakula, yeye hafanyi kitu, amelala tu huko ako paralyzed. Ni hofu yako ya kifo. Unaona kwamba anakukatizia raha zako, anakukatizia maisha yako. Mbona kifo ni mwisho wa kila kitu, na usipotumia your time vizuri utakuwa umewaste maisha. Kuna wengine, kuna hii funzo pia, wengine wanafunzwa kuhusu kuna kitu ya kutarajia baada ya kifo, kwamba kuna hukumu ya kutarajia baada ya kifo, sio? Wengine hapa wanaamini hiyo kwamba Mungu ameweka siku ya hukumu, na baada ya kufa kwako unatarajia kusimama mbele yake na atakuhukumu kulingana na vile ambavyo unaishi maisha yako siku ya leo, ambayo ni kweli, ambayo ni kweli. Lakini tena bila neema ya Mungu ambayo inaonekana haswa, pia hiyo inakuwa ni mzigo, kwa sababu yule ambaye anaamini hiyo ana tamaa rohoni mwake kuhakikisha kwamba matendo yake mazuri yamezidi yale mabaya, yamezidi yale mabaya. Na nimekuambia ile mambo ambayo unaamini inaongoza tabia yako. Huyu mtu atakuwa kipofu kwa uovu wake, atakuwa kipofu, hauoni uovu wake, kwa sababu lazima ajiambie moyoni, lazima ajiambie rohoni kwamba yeye ni mtu mzuri, kwamba yeye ni mtu mzuri ndio alale. Kwa hivyo atajitengenezea zile mambo ambazo ni uzuri. Haya, lazima ni swali, haya, lazima nifanye hivi. Akifanya hayo, anaona amefanya uzuri wake wote, hasa ule uovu wake hauoni. Haoni yeye ni mwongo, haoni yeye amejaa fitina, haoni kwamba yeye ni mwizi, haoni kwamba yeye ni mzinzi, haoni kwamba yeye ni mgomvi. Yeye anaona kwamba nimeswali mara 5 leo, sasa nikishafanya hiyo imezidi huo uzuri, umezidi huo uovu. Anakuwa kipofu kwa uovu wake, kwa sababu akijiambia tu mara moja hivi kwamba mimi ni mtu mbaya na kwamba hukumu ya Mungu juu yangu itakuwa ni hukumu ya haki, roho yake haifanyi nini? Haiwezi tulia, haiwezi lala. Na ni kweli hafai kuweza kulala, haiwezi lala kwa sababu anatambua kwamba hukumu ya Mungu iko tayari hapo, iko tayari kufanya nini? Kumeza. Na ni haki ya kweli. Kwa hivyo lazima ajiambie, ai, wacha nikimbie ni swali niongeze.
Ndio naweza enda mbele ya Mungu niseme, Mungu pole sana kwamba nilikuwa mwenye fitina na ugomvi, lakini tazama nilifunga mara 10 last year. Kwa hivyo si inafaa kubalance out haki Mungu wangu, wewe ni wa huruma. Anaanza kujitetea na uovu wake ambao hauishi, unaendelea na unaendelea, unazidi na kuzidi, anaoza na kuozeana, na anakuwa kipofu, anajipofusha na yale mambo ambayo anafanya ili kujifanya kuwa haki. Kifo hilo. Kwa hivyo huyo hata maisha yake hana raha moyoni, hana utulivu wa moyo, kwa sababu kila siku anajaribu kumfurahisha huyu Mungu zaidi na zaidi. Hata wakati ambapo anaona okay, naweza kuwa nimemfurahisha apate utulivu wa moyo, huo utulivu kwa hapo 1 day, 2 days, hata 1 day ifiki, tayari inabidi afanye nini? Aendelee, kwa sababu akisimama anasema yeye Mungu ataacha kufurahia na mimi. Lazima niendelee kuongeza account. Lazima niendelee kuongeza account yangu. Lazima niendelee kuongeza account. Nikiacha kuongeza, hii side nyingine itashinda. Na hukumu ya Mungu juu yangu itaongezeka na nitaangamia. Amen. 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 Tuko pamoja. Tuko pamoja. Tunaelewana. Nimepeana hiyo mifano kuonyesha kwamba unachoamini kuhusu kifo inakuendesha na unafaa kuwaza hiyo ukweli. Lakini huyu Yesu anakuambia nini? Yesu anakuja anakuambia, yule ambaye ananitii hata ionja mauti, hata ionja, kuonja hivi. Maisha na huduma ya Yesu inatuhubiria nini kuhusu kifo? Haikuhubirii kwamba ni tamati tu au kwamba ni kitu chepesi chepesi. Maisha na huduma ya Yesu inakuhakikishia kwamba kifo ni kitu kizito. Kifo ni kitu kizito na ni kitu cha kuogopwa. Ni kitu ambacho unapoteza kila kitu. Ile siku Yesu alienda kule akapata Martha akilia na Maria, hata yeye alifanya nini? Hata yeye alilia. Alipoona ile kitu kifo inafanya, hata Yesu alilia. Anaelewa uchungu wa kifo. Anauelewa kabisa. Na anaelewa uzito wake. Anaelewa kwamba kifo ni kitu ambacho kimetoka kwa sababu ya dhambi. Na kifo si kitu ambacho kinafanyika na unaisha hapo tu. Kuna kitu ndani yako ambacho hakitawahi potea. Hakitawahi potea. Roho yako. Je, unasikia ile milele ambayo iko ndani ya roho yako? Unausikia huo milele uko pale? Roho yako inakiri kwako kwamba nina milele ndani yangu ambayo haitawahi potea, ambayo haitawahi jazwa na kitu ambacho si kitu cha milele. Nimejaribu kuijaza na pesa, haijai. Nimejaribu kuijaza na wanawake, haijai. Nimejaribu kuijaza na kufanya kazi kuukuu, haijai. Kwa sababu haya mambo yote si mambo ya milele. Jambo la milele linajazwa na jambo la milele peke yake. Peke yake. Una milele rohoni mwako. Na unapokufa, Paulo anaeleza roho yako inaendelea katika hiyo njia ya kupotea ambayo ilikuwa inaenda hata saa hii.
Yule ambaye ako katika njia ya kupotea anagundua kwamba roho yake iko bent towards hiyo njia ya kupotea. Yeye vile Yesu ambavyo anasema, yeye ni mtumwa wa dhambi. Anayetenda dhambi asifikirie yeye ndio ako in control. Kuna watu wanakufunza kwamba wewe ndio uko in control, ati wewe ndio unaamua, ndio unasonga. Yesu anakuja anakuambia la hasha, ukitenda dhambi ni kwa sababu hiyo dhambi imekufanya nini? Imekunyaka, imekuvuta na ukafanya nini? Ukavutika. Kwa hivyo wewe ndio unaongozwa na hiyo dhambi. Wewe ndio unaongozwa na ulevi. Wewe ndio unaongozwa na uongo. Unaongozwa na tamaa mbaya. Unaongozwa na tamaa mbaya ya pesa. Unaongozwa na wizi. Inakuvuta na wewe unavutika. Unavutika na fitina yako. Unavutika na ugomvi wako na mauaji yako na roho yako chafu inakuvuta, na wewe unafuata tamaa zako. Kwa hivyo wewe ni mtumwa, na zitazidi kukuvuta hivyo hadi wakati ambapo utakufa. Tofauti ni kwamba hautapata kule jehanamu, tamaa zako hakuna kutimizwa pale. Hapa duniani ushaona hizo tamaa zinakupeleka wapi. Unazidi kuoza na kuozeana. Ulianza na kuiba pencil, ikaendelea kukuvuta. Siku hizi unaiba magari. Ulianza na uzinzi na mwanamke mmoja, siku hizi wewe ni shoga. Hivyo ndo Paulo anaeleza. Ulianza mwanamke mmoja, sasa huwezi tosheka, lazima uwe na wasaba at the same time. Hata sasa hutaki mmoja mmoja, unawataka wote watatu wakiwa pamoja. Yaani kuozea kwako unakuwa wazi kwako. Unafika mahali ambapo hata wewe mwenyewe unajishtua. Unajishtua. Unaongozwa, inakupeleka. Sasa unaenda mahali ambapo inaongezeka, lakini kutimizwa haiko. Kutimizwa ndio haiko. Kwa hivyo ni njaa inayoongezeka bila kutimizwa. Na hiyo ni sehemu moja ya moto wa milele. Hiyo ni sehemu moja ya moto wa milele. Tamaa zisizotimizika lakini zinaongezeka, zinakuwa ni kama ni moto katika roho. Umeonja hiyo moto hapa duniani. Wengine wameonja hiyo moto yao, walikuwa wabakaji, sasa sheria imeongezeka, kubaka imekuwa ngumu, anawaka moto pale nyumbani, anawaka moto pale, hawezi tulia, hawezi lala hadi afanye uovu wake, hadi hiyo tamaa yake ya uovu itimizike, hawezi lala kwa sababu ni moto rohoni mwake hadi aitimize. Yesu anasema utaendelea hivyo hata baada ya kufa kwako, yaani utakufa mauti wa milele, mauti wa milele ambayo ni mateso kwa roho. Na njia pekee ya kuhepa hii mauti ya milele ni kumtii huyu Yesu. Kumtii kivipi? Kisheria. Sheria tayari ilikuwa imekuja na Musa.
Sheria tayari ilikuwa imekuja na Musa. Ni neema na amani imekuja katika Yesu Kristo. Neema juu ya neema, na hivyo ndio imeelezwa. Neema juu ya neema, grace upon grace. Yaani Mungu anakumwagia neema, alafu juu ya hiyo neema anamwaga nini? Anamwaga neema ingine katika Yesu Kristo. Hawa waliokuwa wakibishana na Yesu hapa, kuna mahali alipowaambia, kwa nini hamniamini? Kwa sababu nyinyi ni washetani, mmejawa na uongo, mnaongozwa na uongo. Kwa sababu mngekuwa mnaongozwa na ukweli, mngeniamini. Akawauliza hili swali, akawauliza, ni nani? Je, kuna yeyote miongoni mwenu awezaye kunithibitisha kuwa mwenye dhambi? Kuna mmoja wenu hapa anaweza nithibitisha kuwa mwenye dhambi? Mmoja, mmoja tu, mmoja, mmoja, point a finger. Can you imagine? Damu isiyo na hatia. Damu, unaweza pata binadamu kama huyo? Kuna binadamu asiye na hatia hapa? Kuna binadamu mmoja hapa asiye na hatia? Mmoja, mmoja, inua mkono tukuone. Mmoja pekee, nataka mmoja tu. Mombasa yote kuna binadamu asiye na hatia? Inua mkono tukuone. Inua mkono. Kunaye? Kuna huyu ambaye anasema, nani hapa atathibitisha kwamba mimi ni mwenye dhambi? Nani? Nani? Na anaisema kwa ujasiri. Huyu asiye na hatia, huyu asiye na dhambi. Na anasema haya yote akisema kwamba mimi ni mwana wa Mungu, mimi niko ambaye niko. Na akisema hivyo anasema ningesema mimi siko hivyo, ningekuwa na wadanganya. Kwa hivyo sitendi dhambi katika kusema mimi ni mwana wa Mungu. I am not sinning. Sitendi dhambi nikiwaambia hivyo. Ana uhakika akisema hivyo, na wanakereka rohoni mwao kusikia mtu anaongea hivyo, wanakasirika sana na yeye, hawafurahii hadi siku ya leo. Kuna wale tukiwaambia huyu alikuwa anakiri kwamba yeye ni mwana wa Mungu, na ndio hii, na ndio maana aliuawa, kwa sababu alikuwa anakiri kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Ndio maana hata hapa alikiri kwamba yeye yuko sawa na Mungu, na wakachukua mawe wakitaka kumpiga. Hata siku ya leo ukikiri hayo, kuna wale ambao watachukua mawe wakupige. Huyu asiye na hatia alijitolea kulingana na amri ya baba yake. Mungu alimwambia, mwana wangu, nimekukabidhi wateule, nimewakabidhi wateule wangu, nimekukabidhi watu kutoka kila kabila, kutoka kila taifa, ili niwaokoe kutoka ule moto unaokuja. Na ile kitu imesimama kati yangu na wao ni dhambi yao. Ninataka wewe usiye na hatia uende ukufe. Yesu akanyenyekea. Mungu Baba anayetukuzwa na malaika wanaimba hosana anapozaliwa. Kitoto kidogo, kitoto kidogo, malaika wamekuja wanasema hosana, hosana kwa huyo kitoto. Huyo mtoto asifiwe, huyo mtoto. Akanyenyekea. Yule anayesifiwa na malaika hakulazimishwa, akaendelea very willingly, akajitolea kama kafara ya dhambi. Mwili wake ukavalishwa taji la miba, akatandikwa, Akadungwa, akawekwa pale, amejawa na aibu. Wanamchongoa, wanamwambia, wewe ulisema utafanya hii, hebu jitoe hapo basi tukuamini. Akabaki pale, akabeba aibu, aibu kuu, aibu yako. Si kwa sababu hakuwa na uwezo wa kutoka pale msalabani, alibaki pale kwa sababu alikuwa anatii amri ya Baba ya kukuokoa wewe. Aibu ambayo inakufaa wewe. Mtazame yule asiye na hatia, utambue hiyo ndio hatia yako alikuwa anabeba pale. Mtazame yule asiye na dhambi amedungwa, ujue ni wewe ulikuwa unafaa kudungwa pale. Muone ametandikwa viboko pale, ujue kila mmoja hiyo viboko ni yako. Muone pale msalabani, Mungu amemwacha, amelia, Mungu, Mungu, mbona umeniacha mimi msafi mimi? Ni kwa sababu wewe ndio ulikuwa unafaa kuachwa na Mungu. Wewe ndio ulikuwa uachwe, upotee milele. Mungu akamwacha yule msafi, akamwacha yule msafi, yule asiye na hatia akaachwa, yule asiye na dhambi ameishi maisha safi kabisa akaachwa kwa sababu yako wewe mchafu wewe, kwa sababu yako wewe. Je, waona kwamba hiyo ndio hukumu yako pale, na tena ya milele? Ndio mwana wa Mungu akaja akaibeba kwa ajili yako wewe. Aliyemwamini ameunganishwa naye. Paulo anasema katika vile vile ambavyo kifo iliingia kupitia mwanadamu mmoja, hivyo hivyo ndio uzima wa milele umeingia kupitia mwanadamu mmoja. Anafafanua akisema katika Adamu, katika Adamu, ndani ya Adamu wote wamepotea. Ulipotea katika Adamu, ukiwa pale katika mwili wake ulipotea. Ulizaliwa mwenye dhambi, ulizaliwa na chemchemi mbovu, ulizaliwa na chemchemi iliyooza. Ndio maana watoto wanaanza ugomvi wakiwa hapa. Hakuna mtu anafunza watoto kukua wachoyo, wanaanzanga tu. Chemichemi ni mbovu. Katika Adamu, katikati yeye wote wanapotea. Hosana, hosana, Bwana atukuzwe. Katika Yesu wote wana uzima wa milele. Yeyote anayemwamini huyu Yesu yuko ndani yake. Jinsi ambavyo tulikuwa ndani ya Adamu, sasa wanaoamini wako ndani ya Yesu. Kwa hivyo maisha ambayo unapata si kwa chochote ambacho unafanya, ni kwa sababu ya nani? Ya Yesu. Can I get an amen?
Amen.
Amen. Ni kwa sababu ya Yesu ndio tuna maisha, si kwa sababu umefanya chochote. Hawezi fanya chochote, ni kwa sababu uko ndani yake. Dhambi yako imehukumiwa pale. Alipokufa ni wewe ulikuwa unakufa, umekufa katika yeye, na kwa sababu alifanya hayo mambo bila kulazimishwa, akatii kwa hiari yake, akanyenyekea kwa hiari yake, akateswa yule ambaye haifai kuteswa, akafa, akazikwa. Bwana akasema, huyu mwana wangu amenifurahisha sana, amefanya yote niliyomwamrisha. Hangekubali aoze, hangekubali aoze. Mara tu muozo unapojaribu kuingia, Mungu akasema afufuke, na amefufuka. Kaburi lake halina mtu. Ametangaza kwa mamlaka kwamba huyu ni mwana wake. Waliomtoroka wamemuona na wamejawa na ujasiri. Yesu Kristo amefufuka. Yesu Kristo tuliyomtoroka amefufuka na tumemuona.
Tumemuona, tumemgusa, tumekula na yeye. Tumekula na yeye hadi alikula. Na tuko ndani yake. Ukimuona tu hivi unatambua alikufa kwa ajili yako na amefufuka kukuonyesha kwamba dhambi zako zimelipiwa sasa zote. Kwa sababu hazingelipiwa angefufuka kweli? Angefufuka kweli? Angefufuka? Katika kufufuka kwake Mungu anatangaza dhambi zako zimesamehewa. Ametangaza hivyo katika kufufuka kwa Yesu. Roho wa Mungu anakuja anakiri rohoni mwako, you are clean in my eyes. Yes, you are clean. Ambaye ameamini huyu ana amani, ana utulivu. Hajaribu kila siku ati kujaribu kufurahisha Mungu. Tayari anatambua Mungu amefurahia na yeye katika Yesu Kristo. God is happy with me because of Jesus Christ. Mungu ametosheka na mimi kwa sababu ya Yesu. Mungu amefurahia na mimi kwa sababu ya Yesu. Mungu atanipea baraka zote kwa sababu ya Yesu. Hawa wengine wanaoongozwa na mifumo tofauti ya kufikiria kuhusu kifo hawawezi pokea mambo mabaya kwa neema, kwa nguvu. Hawawezi, hawana huo uwezo, kwa sababu mifumo yao ya kufikiria tayari mateso yakija, wanaona ni kama kwamba inakatiza raha yao katika dunia. Na yule aliyemwamini Yesu, je? Yule aliyemwamini Yesu, Mungu amemhakikishia juu yako kuna laana imebaki. Kuna laana inaweza kuwa imebaki juu yako kweli? Si laana zote zilianguka pale msalabani na akafa na akafufuka. Kwa hivyo juu yako hakuna laana. Hakuna kitu kitakusimamisha kati ya wewe na huyu Mungu na upendo wake. Kwa hivyo mambo mazuri Mkristo anayapokea kwa neema, akijua kwamba Mungu anayatumia ili kumjenga. Hivyo hivyo hata wakati mgumu, hata mateso, hata mambo mabaya, Mkristo anatambua Mungu anaitumia pia kufanya nini? Kumjenga, kwa sababu laana haipo. Hakuna laana kwa Mkristo, hakuna. Good times, bad times, they're all blessings to the Christian. Because Christ has carried it all. Huyu anapokumbusha, ukiona amelegea legea kidogo, ameanza kushindwa shindwa na maisha, kitu ambayo unafaa tu kumfanyia ni mkumbushe Injili. Mkumbushe Injili. Unamwambia kama yule ambaye alitoa mwana wake wa pekee ili kukuokoa wewe mwenye dhambi, basi nini atakunyima? Nini atakunyima? Anasema, by the way, niko ndani ya Yesu. Niko ndani ya Yesu. Niko ndani ya yule kufa na akafufuka. Sasa hii ni nini? Hizi shida ndio zinanishtua. Huyu Mungu mwenye amenipenda hivi anaweza ninyima chochote? Hata hii shida atanisaidia. Imeandikwa katika Biblia, Wakristo wa Masedonia katika ugumu wa maisha, ugumu wa maisha, mateso mingi na uchache wa kifedha, walijawa na ukarimu. Usisikia kitu kama hiyo duniani? Wakati wa mateso na uchache wa fedha, lakini kwa sababu ya ile mapenzi ya Yesu inayojaa rohoni, wanakuwa wakarimu. Watu wakikuwa tu hata tuna uchache wa fedha, tayari tunakuanga tu wachoyo, kwa sababu unasema hii pesa kidogo niko nayo, wacha niitumie kwa ajili yangu mimi. Huyu mwingine anaona ile neema inayojaa rohoni mwake, hata hii kidogo naweza tumia nigawane na huyu ndugu yangu tupate sapa sisi wote, sababu ya neema iliyojaa rohoni. Huyu aliyejawa na neema, Yesu anasema ni kama ule kisiwa ambacho kinajaa, kinajaa, kinamwagika maji. Ushaona visiwa kama hivyo vina shoot maji.
Hata si lazima uweke pump uende. Unajua kisima cha kawaida lazima uende hadi chini alafu irudishe juu. Hii ni zile visiwa ambazo zinafanya nini? Zina shoot maji, maji inatoka by force, imejaa imejaa hadi inafanya nini? Inamwagika na pressure. Neema juu ya neema. Mungu amekubariki na neema zote katika Yesu Kristo. Amejitolea mwana wake wa pekee afe juu yako. Kuna kitu atakunyima? Kuna kitu atakunyima? Kama amekupea mwana wake wa pekee, kuna kitu unaweza muitisha naibu? Nenda mbele yake leo, nenda mbele yake leo. Huyu aliyeona mapenzi katika Yesu Kristo anaweza kwenda mbele yake na ujasiri. Nenda mbele yake leo, nakuambia, nenda mbele yake leo, wewe uliyeamini, uone kama hatakusikia, kwa sababu umemwamini mwana wake wa pekee, kwa sababu umemwamini mwana wake wa pekee aliyekufa kwa ajili yako. Ametoa mwana wake wa pekee anayempenda kwa dhati, anampenda kwa dhati sana, na amemtuma aje afe juu yako, ili anapokuangalia wewe haoni kitu kibaya kwako wewe. Sasa haoni kitu kibaya, anamwona Yesu tu aliyemtii, akamtii hadi kufa. Hata kifo alikitii, na alikuwa na kipawa cha kukitoroka, lakini hakukitoroka, akajitolea kwa ajili yako ili uweze kwenda mbele ya Mungu bila hata hofu kidogo, bila kujaribu kumfurahisha Mungu. Ama unaenda kwake tu ukisema, Mungu, nimekuja mbele yako kwa sababu ya mwana wako, kwa sababu ya yale ambayo Yesu ametenda. Na kama umekufa na Yesu na umefufuka na yeye, dhambi haikuwezi anymore, haikuwezi. Mungu atakupa nguvu kwa sababu uko ndani ya Yesu, na Yesu yuko mbinguni, kila kitu kiko chini yake. Kwa hivyo hakuna kitu kiko juu yake, hakuna dhambi iko juu yake, ameiweza yote. Kwa hivyo katika kuwako kukuwa Mkristo, si ati unajaribu kuwa msafi, tayari uko msafi, tayari uko msafi katika Yesu. Unakuwa tu kile kitu ambacho wewe uko tayari. You are becoming what you already are. You are clean. So you are simply asking God to make it real. Sijui kama mnanielewa. Tayari uko msafi kwa sababu Yesu amekufa na afufuka. Kwa hivyo unamuitisha Roho aionyeshe kweli katika maisha yako, na hakika ataionyesha. Unakuwa kitu ambacho wewe uko tayari. Ukijaribu kushindana na dhambi yako, unashindana nayo ukiamini kwamba tayari ushafanya nini? Ushashinda, kwa sababu Yesu amekufa na amefufuka. Hiyo ndio inatoa nguvu. Hapo ndio unaenda mbele ya Mungu, unamwambia Yesu, umenihakikishia niko ndani yako, umenitolea hatia yangu moyoni, hakika natambua mimi ni mwana wako. Natambua Mungu Baba kwamba ni wewe umekiri moyoni mwangu kwamba mimi ni wako. Na Mungu Baba, naangalia rohoni mwangu, naona kwamba bado nina tamaa za uzinzi. Naangalia rohoni mwangu, natambua kwamba nina uovu mwingi pale. Ninatambua kwamba nina uchoyo. Natambua kwamba nina tamaa mbaya. Ninatambua ya kwamba nina ulevi. Mungu Baba, itoe, kwa sababu tayari niko ndani ya Yesu aliyezishinda. Amezishinda tayari. Make it real.
Umenihakikishia niko ndani yake, basi naionekane. Tayari uko msafi, tayari uko msafi katika Yesu. Unakuwa kile kitu ambacho uko tayari. Haujaribu kujisafisha, tayari uko msafi katika Yesu. Roho Mtakatifu anakuja pale na anachukua neno la Mungu na analifanya liwe real kwa roho yako, liwe real kwa moyo wako. Anageuza hiyo moyo siku baada ya siku, hadi baada ya miaka 2 ukijiangalia hivi nyuma unasema, we, Mungu amenileta mbali, amenifikisha mahali ambapo hata mimi singaifikiria ningaifika. Nakumbuka nilikuanga mlevi, nakumbuka nilikuanga mzinzi. Hebu niangalie mimi sasa. Mungu amenigeuza kwa sababu ya Yesu. Na kila anapokugeuza anakuhakikishia hata hiyo kifo ambayo inakuja, ukali wake umeenda. Kwa sababu ukali wa kifo ni hiyo kupoteza. Sasa wewe vile ambavyo umeamini yule aliyeshinda kifo, hata hiyo kifo inakutumikia hata wewe. Nakwambia kila kifo ya Mkristo imemtumikia yeye na imemtumikia yule aliyemwokoa. Paulo hata akiongea juu ya kifo anaona kwamba kama ni kitu kizuri. Anasema hiyo kwanza itanisaidia niende nione Yesu haraka haraka. Na haisemi vile ambavyo watu husema wakiuana. Wengine wanakuja wakiuana wakisema hivi. Ana hamu ya kumuona huyu Yesu. Amehakikishiwa maisha ya milele. Kifo kinamtumikia yeye. Na hiyo ndio hali ninataka sisi sote. Ninaomba Mungu afungue roho zenu, mje muamini huyu aliyeshinda kifo, ili iache kuwa kitu cha kukushtua, iache kuwa kitu cha kukuhofisha, uweze kulala kwa amani, uweze kulala kwa utulivu, ukijua kwamba wewe ni mwana wa yule aliyeshinda kifo. Ushashinda kifo, hautawahi onja kifo, hautaionja. Hata wanaokufa katika Yesu, utaona Biblia inasema wamelala, hawajaonja kifo. Amen. Mwamini Yesu leo, mwamini Yesu leo, mwamini Yesu sasa hivi. Amen. Hakuna popote, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna. Mwimbe kama wewe Mungu. Tuimbe kwa sauti tafadhali. Hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe
Kama wewe Mungu,
Mungu, si kwa majeshi,
si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu.
mtaka, si kwa majeshi, ni kwa Roho Mtakatifu, nazo zimeshindwa. Mungu aliye juu, Mungu ambaye ni mtakatifu, Asiyekubali uchafu wowote ndani yake. Mungu mtakatifu anayetukuzwa juu ya makerubi na maserafi, Mungu mwenye nguvu, Mungu aliye juu, Baba yangu, wewe uliyetuita kwa jina la Yesu Kristo, tunakuja mbele yako kwa jina lake yule mtakatifu uliyemtuma, yule mtakatifu uliyemtuma akakutii hadi msalabani kwa ajili ya wachafu kama sisi, Baba yangu, kwa ajili ya wachafu kama mimi. Mungu mtakatifu, sistahili kuja kwako, lakini umefungua njia katika mwili wa Yesu Kristo, na hakuna ambaye anafaa kuja kwako Mungu Baba, sababu tukitazama sheria yako na tukitazama hapo roho zetu, tunatambua kwamba Mungu Baba, mioyo yetu imepotea na tunahitaji mioyo mipya. Na katika kifo cha mwana wako na kufufuka, umefanya hii kuwa kweli. Mungu Baba, umetupa roho mpya katika Yesu Kristo, umetupa maisha mapya katika yeye, maisha ambayo yameshinda kifo, maisha ambayo yanazidi katika kuwa katika utakatifu wako. E Baba yangu, kazi uliyofanya Mungu Baba ni kazi kuu katika mwana wako aliye juu. Mungu Baba, tunakushukuru kwa kufungua njia hadi injili yako imetoka mahali hapo ambapo ilianza na imefika hadi mji huu siku ya leo. Mungu Baba, jina lako litukuzwe na injili yako izidi, izidi Mungu Baba. Wale wengi sana hawajawahi sikia injili yako, wamesikia tu mifumo ya uongo kuhusu Yesu, mifumo ya uongo kuliko kuhusu injili yako, na wananyimwa habari njema kabisa hii dunia. Mungu Baba, fuzidi kufungua njia ili wote wapate kusikia ukweli, ili wote wanaolia mioyoni mwao wanatambua hawawezi kusimama mbele yako, wanatambua hawana tumaini, wanatambua hawana neema, wanatambua wanahitaji Mwokozi. Watambue kwamba kuna Mwokozi ambaye anafaa, Mwokozi aliyeshinda, Mwokozi aliyetumwa na wewe, ambaye ameketi na wewe juu mbinguni, na yeyote amwaminie ameshinda dhambi katika yeye. Nakushukuru sana Mungu Baba kwa sababu ya mpango wako wa wokovu ulio mtamu, mtamu, mtamu kwa roho, mtamu kwa moyo, mtamu sana Baba yangu, unaotuliza roho, unatuambia tulia roho yangu, una Mwokozi. Mtazame aliyekufa, mtazame aliyekufa, mtazame aliyemwaga damu, mtazame amekufa kwa ajili yako. Nakushukuru Mungu Baba kwa sababu ya wokovu mtamu kama huu, na naomba Mungu Baba utatumia neno lako kuzungumza na mtu hapa leo, kumwegemeza roho yake ili amwamini Yesu leo Mungu Baba, ili amjue, ili amtambue. Roho wako azungumze naye rohoni mwake, amuongoze kwako wewe Baba, amuongoze kwako, umuhakikishie rohoni mwake kwamba unamjua, kwamba unamtambua, kwamba unatambua shida zake, kwamba unatambua hatia zinazomkumba rohoni, na umtulize ukitumia damu takatifu ya Yesu. Uipake pale kwa roho wako, atambue kweli ameokoka katika yeye. Fanya hiyo kazi hapa leo Baba yangu, fanya hiyo kazi hapa leo Mungu Baba.
Atoke hapa kiumbe kipya, atoke hapa kiumbe kipya. Mungu wangu, fanya hiyo kazi yako hapa leo Baba yangu, na hata tunapoendelea na maisha yetu, uzidi kutupa amani katika maisha yetu, mwongozo hata taifa letu, uzidi kutuongoza Mungu Baba, kutupa amani na tumaini katika maisha, katika hali nzuri, katika hali mbaya, tutembee tukijua kwamba tuna yule ambaye ameenda mbele yetu ili kututayarishia mahali mbele yako, na amefungua hiyo njia kwa damu yake. Tunaomba hii yote kwa jina lake Yesu Kristu mtukufu, aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.